Ningependa kusema hivi, Mr. Speaker, hii Kenya yetu kuna corruption kila mahali. Tukianzia the president himself, yeye mwenyewe ni corrupt. Mr. President mwenyewe kuanzia aingie kwa hiyo kiti, alianzia kutuambia akiweka Biblia chini. Kumbe alikuwa anasema akiweka Biblia chini, hiyo kiboko ilikuwa ni ya kutunyorosha, sio ya kunyorosha makatel. Hata ukiangalia hii finance bill ya 2023 vizuri, hii finance, I mean, ukiangalia manifesto ya UDA haijazungumzia corruption sana, wamezungumzia laini mbili tu, lakini ukiangalia kila mahali wanazungumzia tu kubadilisha. Walikuwa wanasema 50 billion tutaweka hapa, 50 billion tutaweka wapi? My friend, hiyo pesa ulikuwa unatuambia 50 million utaweka, 50 billion utaweka kwa mama mboga. Hiyo pesa unatoa wapi? Unajua, Raila alisema hivi ya kikampeni, ninakumbuka maneno yake. Yeye anajua pahali pesa ya wananchi iko, na hiyo pesa ya wananchi iko kwa corruption. Mamilioni ya pesa inapotea Kenya kupitia corruption. Pesa nyingi zinakuliwa, hospitali zinakuliwa kwa sababu ya corruption. Hata hao viongozi wenye tunapatia, kuna hao viongozi wa Azimio wenye walituuza. Hiyo pesa ambayo walipatiwa, hiyo pesa ni hospitali ilikuwa ijengwe, hiyo pesa ni shule ilikuwa ijengwe, hiyo pesa ni bursaries zilikuwa zipeanwe kwa wanafunzi wanatoka kwa familia maskini wasome, lakini badala ya hiyo pesa kufanya ile kazi inahitajika kufanya, hiyo pesa inaenda kupatiwa mbunge ili a vote yes. Wacha niwaambie hivi wabunge wenzangu, sisi ndio tutaendelea kuumia na tutaumia kabisa ikiwa hatuta change hii government. For the first time nataka kuambia baba afanye kitu ya maana. Baba for the last hii miaka yote amekuwa kwa opposition. Nataka kusema hivyo wabunge wenzangu, mtanisupport. Baba hajakuwa serious especially kwa hii government ya William Ruto. Baba especially hii ya Ruto na ya Uhuru Kenyatta. Baba angekuwa serious, he has everything. Angekuwa amemaliza hii mambo yote, angekuwa amekalia ile kiti. Nani anapinga? Baba ako na kila kitu. Kitu ya kwanza, baba ako na wananchi. Baba ako na akili, kitu ya pili. Na kitu ya tatu, baba hakuna kila kitu. In fact hata ukiangalia dunia mzima saa hii kila mtu ako against William Ruto. Wewe hebu angalia vile Kenya tunaumia hapa, tunaumia hapa. Sasa unataka kuniambia alafu kuna mtu hapa hivi Mkenya mwenzangu, mwanakijiji mwenzangu, tunakunywa uji na yeye hapa kwa kijiji, anasimama kuniambia, kupinga kuniambia ati let us give the government 2 years. Na kupatia 2 years my friend, na ninaumia. Ni hiyo 2 years ninakula nini? Hiyo 2 years nitakufa. Ndio na support mama akasema hivi, hii serikali inafikiria kama MAKENZIE huko Shakahola. Hakuna tofauti kati ya Ruto na MAKENZIE. Hawa watu wote wanafanana. MAKENZIE aliua watu zaidi ya 500 na hatujui, na wengine wanaendelea kufuliwa. William Ruto anaua watu wengi. Ni watu wangapi wanakufa kutokana na njaa? Wacha Turkana mahali tunajua huko kuna njaa kila siku. Hata hapa Nairobi watu wangapi wanakufa kutokana na njaa? Ni watu wengi. Hata sasa mtu anakuambia, mtu anaweza kuambia sasa hii, si nimekaa, mtu anakuambia nimekaa siku mbili bila kukula. Kwa sababu ya nini? Gharama ya unga siwezi kumudu. Naenda huko nje nafanya kibarua ya 150. Hiyo 150 inatosha kununua unga kweli? Wacha tukue honest tuseme hivi, William Ruto ametufail, na ametufail kwa sababu ya nini? Kitu ya kwanza, pesa yetu wanakula vibaya. Yeye mwenyewe amepandisha budget yake ya State House, budget ya kukunywa chai, budget ya kukunywa, ya kukula mkate amepeleka huko juu, huko juu. Budget ya trips amepeleka juu. Amepeleka hata kitu kingine ni hii tunaita hii mafuta. Hii mafuta ukichunguza vizuri, hii mafuta inauzwa Kenya, William Ruto ako na connection nayo. Kuna jamaa wa Djibouti. Juzi alisema wa Djibouti wakuje Kenya bila visa, lakini sisi tuende Djibouti na visa. Kwa nini? Kuna connection iko kati ya huyu jamaa anaitwa Gulei. Kila siku si mnasikia anataja taja Gulei, Gulei, Gulei. Huyo jamaa wako na connection na yeye, mafuta inatoka sijui ni ya huyo Gulei. Gulei ndiye alimpatia pesa kwa campaign nayo. Sasa wanataka kufinya mwananchi wa kawaida kupitia hii mafuta, alafu ndo warudishe pesa yao. Na mimi nataka kumwambia hivi, ikiwa anafikiria wale wananchi ambao walimchagua vizuri, wacha arudi huko nyuma, acha arudi kwa ile manifesto yake vizuri kabisa. Atengeneze maisha ya Wakenya. Huu sio wakati wa kututax ati unaomba house levy. Huu sio wakati wa kututax unapandisha mafuta na gharama ya maisha. Ungeshughulika kwanza wananchi wapate Chakula kwanza kwa meza. Hata kwako kwa nyumba ukishapatiwa mshahara unafikiria utakula nini, ndio unasema ukishashiba unapata nguvu ya kujenga. Huwezi niambia utanijengea nyumba, hiyo nyumba nitalala nikiwa njaa. Huwezi niambia utanijengea nyumba, mtoto wangu hajaenda shule. Si mtoto aende shule kwanza apate. Wacha niwaambie hivi, wabunge wenzangu, tumeumia kwa miaka mingi, na ikifika 2027, ikifika 20, kwanza wacha tuseme before 2025 huyu jamaa kuwa ametoka kwa kiti. Hata huko Central tunalia vibaya sana, kila kitu imeenda juu, watu wanaumia, hakuna. Wacha nikwambie, wacha sasa nikwambie, wacha nikwambie ukweli, wacha nikwambie ukweli sasa, wacha tuseme ukweli. Uhuru alituambia ukweli, lakini hatukusikia. Uhuru alisema huyu kijana tumefanya kazi na yeye miaka mingi, anajua, anamjua vizuri. Sisi tukajifanya tunajua William Ruto vizuri. Akatukujia huko Muriega, sijui nini, anatuambia vitu ambazo saa hii sasa sisi ndio tunaumia. Saa hii sisi kimeturamba. Lakini nataka kusema hivi, hata biashara yetu imeumia kwa sababu ya William Ruto. Ndio maana saa hii acha niwaambie ukweli leo. Wacha niwaambie ukweli leo. Mbele ya hili bunge huko Central mnajua kitu ili happen. Hakuna mtu sisi tulitoka kupigia MCAs na hao watu wengine, lakini huko kwa hiyo kiti kubwa walichukua. Hiyo nayo unataka vitu zilikuwa zinafanyika huko ni Mungu peke yake anajua, kwa sababu huwezi niambia Uhuru kwa kina Uhuru Kiambu hawezi Jubilee haikupata kiti hata. Wewe hiyo kitu unaelewa, wewe hiyo kitu inakuingia kweli? Si kuna kitu ilichezwa hapo? Alafu wakacheza governors wa Central wakacheza wakachukua, kwa sababu Chebukati alichukua, Ruto alichukua hii kitu na ujuzi. Hakutaka kura zake zikuwe mingi peke yake, alichukua watu wake UDA ndio at least apesti UDA huko hivyo, kwa sababu lakini msitulaumu ati tulipatia huyu kijana Ruto kura. Sisi tulipatia mama kura, lakini Ruto na Chebukati wakafanya kazi yake. Nataka kumalizia nikisema hivi, wabunge wenzangu, ikiwa tutasimama pamoja, tuungane. Niliwaambia last week, hapa hakuna cha kusema mimi ni Azimio, mimi ni UDA. Ukilala njaa, simama kama mwananchi binafsi, useme aje, sisi tunajipigania kivyetu, tutafute bei, tutafute pesa ya kununua unga, lakini tuambie William Ruto kitu ya kwanza, atupunguzie unga, atupunguzie hizi vitu mahitaji kidogo kidogo ya kwanza, alafu hizo zingine atashughulikia baadaye. Asanteni sana. Hii ufisadi haitaisha ikiwa hii serikali ya William Ruto itabakia huko juu. Thank you.
Okay, mwingine.